Hakuna vita inayopiganwa bila ajenda, lakini shida kubwa hujaijua ajenda inayosababisha vita ulionayo. Ungeliijua, ungepigana katika maombi, ungekataa kila ambacho adui amekiingiza katikati yenu, ungejua na watu mngekuwa mbali. Lakini kuna vitu vimewasababisha. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vimesimama. Jana nilisema alivyo mtu ni picha ya ulimwengu wa roho wake ulivyo. Inawezekana miungu inafanya kazi au inawezekana mamlaka ya Mungu inafanya kazi. Na ikiwa miungu inafanya kazi, picha ya uharibifu katika ulimwengu wa roho utaona katika ulimwengu wa mwili. Kuna vitu vinavyopambana na vinapambana kwa sababu ya ajenda, na mara zote ajenda iliyoko ni kuharibu ile utajiri ambao Mungu ameweka kwenu, ni kuharibu ile nguvu ambayo Mungu ameiweka kwenu, ni kuharibu ile mamlaka. Wako watu wameumbwa kuja kuwa viongozi, lakini haiwezekani kwa sababu shetani amewashikilia pale chini tangu asili. Kwa mmeinuka, mnajua ni kupambana, ni kuangamizana, ni kuuana, na amewatumia wenyewe kuteketezana. Ninarudia tena majira haya, acha Mungu akupe ufahamu, lakini acha Mungu akupe nguvu ya kushindana kwenye hiyo vita, na ya kurejeshe kila ambacho adui amechukua kwa ajili yako, kwa utukufu wa jina la Mungu aliye hai.